Huyu tuliye naye hapa ni mke wangu. Ulikuwa ni usiku saa 7 za usiku, ile chupa ikadondoka. Tukajitahidi kwamba tuende naye Iranga kwa sababu hapa petu hatuna waganga. Basi yule mwenye pikipiki akageuza pikipiki kwamba tuanze safari. Mvua ilikuwa inanyesha, akawa yule mtoto amejitokeza miguu. Sasa pale tukashindwa jinsi ya kumkalisha huyu mama kwenye pikipiki. Baada ya hapo Mungu akawa ametusaidia, lakini kwa bahati mbaya tukakuta mtoto ameshakufa. Ombi langu kwa serikali, kwa kweli tunaomba msaada kwenu. Tutapoteza taifa la kesho sana katika kijiji cha Namwangwa, kwa sababu tunapokwenda Iranga ni mbali na kuna mto, barabara haipitiki. Yani tunaomba msaada kwenu kama serikali, kama mnatusikia, tunaomba wahudumu wawepo katika kijiji cha Namwangwa. Tuna zahanati nzuri lakini hatuna wahudumu.
Kwa jina naitwa Eni Chesco Mwampamba. Toka nimejifungua sijapata kadi. Mimi kama mwanamke nimejisikia vibaya kusikia mwenzangu amejifungua mtoto akiwa yeye peke yake. Tunaomba msaada wenu, tunaomba wahudumu wa kutusaidia.
Changamoto ambayo tunapata kijijini petu, nikiugua hapa kama bibi nataka kuja kutibiwa, nakuta huduma haipo. Changamoto ya pili, watoto wanapozaliwa chanjo ya kwanza haipo. Watoto wa miezi 9 chanjo haipo. Tunapotaka kukimbilia kwenda ng'ambo tunashindwa, tunakuta mto umejaa. Kwa mfano kama leo hii mtoto ambaye ni mtoto wetu kijijini, leo hii alikuwa mgonjwa mjamzito, siku zikafika akashindwa kwa kukimbilia. Hiyo ndiyo changamoto ambayo tumeipata katika kijiji chetu cha Namwangwa. Tumepoteza kachanga.
Naitwa Judith Friday Simbeye. Toka mwaka jana hatuna mhudumu hapa. Kama wanawake sisi tunapata shida, watoto wa mwaka mmoja na nusu chanjo bado hatujapata mpaka muda huu. Wengine walifunga mwaka na nusu toka mwezi wa pili bado hatujapata chanjo.
Kwa majina naitwa Aliko Sate Kamwela, mwenyekiti wa bodi ya zahanati ya Namwangwa. Daktari aliyekuwepo mara ya kwanza alistaafu mwezi wa 11. Toka hapo tumepokea dokta mwingine ambaye alihudumu toka mwezi wa pili, amehudumu wiki 3. Baada ya hapo akaondoka kwamba nimepata barua ya uhamisho naenda sehemu nyingine. Toka hapo tumeanza kuzurura zurura. Baada ya hapo tumekwenda kuzungumza na viongozi, hawatupi majibu ambayo yanakamilika. Tumeenda kata, wanatupa majibu, wanasema subirini kwanza, wanakuja mhudumu. Mpaka saizi hatujapata majibu yoyote kwamba anakuja lini. Mpaka sasa wamama wanapata shida, watoto wanapata shida, hatujui ni sehemu gani tuende ili tupate huduma ambazo zinakidhi katika mahitaji yetu ya kijiji. Mpaka sasa ninavyoongea saizi tumetoka kuzika mtoto ambaye amejifungua mama mara si muda mrefu, amejifungua mtoto amepitiliza kwa sababu ya kukosa huduma, mpaka tumepoteza mtoto ambaye hakuwa na hadhi ya kupotea.
Kwa majina naitwa Cornelius Kushita Mwampashi, mwenyekiti kaimu kijiji cha Namwangwa. Kijiji kina wakazi kama 600. Changamoto ni juu ya mganga wa kuhudumia hii zahanati ya Namwangwa. Mganga alivyo staafu yule wa mara kwanza Dr. Msongole, palipokuja pakachukua kama miezi miwili, wa 11 na 12 hatujapata huduma. Wa kwanza akaja karipoti mganga mpya. Alivyoripoti alimaliza kama wiki mbili akaja moja kwa moja. Alivyokuja amehudumia kama mwezi mmoja hivi. Tarehe 19 akapiga simu akasema nina dharura.
Mwenyekiti, naomba kesho tukutane na bodi ya zahanati. Tukakutana hapa, akasema jamani, na barua ambayo nimepewa na DMO kwamba ninatakiwa nikaripoti Tabora. Kweli aliondoka hiyo tarehe 20 mwezi wa tatu, mwezi wa pili huo, na hapa hakuna huduma yoyote. Na changamoto ni kuhusu wamama, watoto, sana sana wamama wajawazito, watoto. Na tumeanza sasa kwa mfano kama mama wajawazito wameanza kupoteza viumbe. Mama mmoja leo hapa alikuwa anajifungua, daktari angekuwepo asingepoteza kiumbe. Kiumbe kimepotea. Na mama mjamzito kutoka hapa usiku kwenda kufika Ilanga, unaweza kukuta Ilanga mto umejaa. Kwenda Hezia mvua zimenyesha, hakupitiki. Ikumbilo kwenyewe hakuna madaraja, hakupitiki. Kwa ni shida.